Bwana, hawa ndio yabaridi. Wanasema ile ya moto yabaridi. Na hawa ndio washindi wa wimbo ambao utakuwa ndio kama wa taifa kwenye mashindano especially ya AFCON U17. Bwana, amefanya kazi nzuri sana bwana. Mimi ndio naupenda sana wimbo. Hebu nijaribeni akapela kidogo.
Vijana bado wadogo wamejizatiti sana. Yeah.
Hey.
Tusiwang'ong'e kisogo, tungane kupambana. Yeah. Cheleko cheleko jamani na mwene mwana. Yeah.
Huko sasa.
Vijana wetu wa nyumbani tungane kupambana. Yeah. Haya, tunawapenda,
tunawataka pia,
na wanapoingia uwanjani Haya, tunawapenda, na wanapofika uwanjani Peperusha bendera.
tunawashangilia. tunawataka pia, tunawashangilia.
Haya.
Hatari sana.
Unafuata wigi, unapeperusha.
Bana, vijana wanaitwa Yabaridi Band, na kwa uzuri wa kutosha ni kwamba wanakuja na ngoma kali sana wakiwa wako na Nay wa Mitego. Nimesemaje? Nay wa Mitego. Hii ngoma inaitwa Hivi Ni Kweli. Wako na producer wao anaitwa Nasbi, wanaitwa Yabaridi Band, wako chimbo. This time wanakuja na ngoma nyingine kali zaidi. Kwa hiyo endelea kuisikilizia Radio 5 utaisikia.
Si alama tu hii. Bana, hebu sogeni tuwape hiyo pesa hii. Naomba shike hii mkurugenzi.
Na Mheshimiwa Waziri anakabidhi mfano wa hundi kwa Yabaridi Band. Makofi kwao tafadhali, hawa ni washindi. Ni mfano wa hundi inasomeka vyema, shilingi za Kitanzania milioni 10. Mchakato ulikuwa ni mrefu sana, majaji wakifanya kazi yao, baba mzazi Dijaro wa Mungu pia akiwa studio akikamua mambo yake. Hatimaye washindi wamepatikana, Yabaridi Band. Yabaridi Band. Naam.
Humu ndani kuna nyimbo ngapi? Au wimbo huu ulioshinda? Ulioshinda peke yake ni uko. Jamani, naomba niwakabidhi pia. Hongereni sana. Hongereni sana.
Hewani na Nasbi yuko hapa. Anasema nilimuuliza kuhusu Yabaridi Band. Anasema baba mzazi wa watoto ni watoto ambao wakiwa na hela wanalikimbia, wanaenda sehemu nyingine kurekodi.
Ndio.
Wakiwa hawana hela wanakuja kwangu Pamoja Records. Nasbi huko hapa, ulizungumza siku ile kwenye Papaso na watoto wako hapa pia. Hebu tuwekeni wazi hii hapa. Kwa nini mlikimbia Nasbi? Au kwa nini mkiwa na hela mnaenda studio zingine kurekodi?
Labda
mkiwa hamna hela mnambembeleza jamaa, mnampigia magoti.
Mimi nataka kuongea labda. Brother Nas tuko naye pamoja. Ni mtu ambaye kwetu sisi tuseme ni mtu ambaye ndio anayetuongoza katika mienendo mizima ya muziki.
Tuende kwenye jibu bro.
Nakuja kwenye jibu. Nakuja kwenye jibu. Sisi tuja kutoka kwenda kurekodi sehemu nyingine Pamoja Record, ila kuna sababu ambayo ilitokea, naomba niweke wazi. Sababu ambayo ilifanya kwamba tutoke, kuna nyimbo moja tu ambayo tumefanya nje ya Pamoja Record. Moja ambayo tulifanyia kwa C9.
Kwa mlipiga hela kipindi hicho akasema hizi hela tumpelekee Nasbi.
Ngoja niweke wazi. Ile nyimbo hatukutoa hata shilingi 10 mfukoni mwetu.
Bwana wote mmefurahi.
Ngoja mwisho kwenye
Okay.
Naomba nitolee maelezo kwa sababu tulipata nyimbo za aina nyingi na tulipokuwa tunaangalia maudhui kuna nyimbo zilikuwa zinataja watu mmoja mmoja, lakini niseme wazi kutokana na alama za maudhui.
Na huyu ni Mariam Migomba.